Kwanza tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha zaidi ya bilioni 5.3 kwa ajili ya ujenzi wa ma theater pamoja na jengo kwa ujumla ni surgical ward. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatakiwa kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Nyie mlioko humu ndani wote, watumishi wa afya, wana Mbeya wote, viongozi wote, tunatakiwa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza, kwa sababu kama hizi fedha zisingefika hili jengo sasa hizi tusingekuwepo humu ndani. Na hizi fedha zimefika, zimefanya kazi yake iliyokusudiwa, na ndio maana tunaona kwamba jengo limeonekana. Changamoto zinazojitokeza hizi ndogo ndogo ambazo za kumalizia ni swala la kawaida. Tumeona kazi imeenda vizuri, na ndio maana nasema mjipongeze sana kwa kujipigia makofi. Lakini jambo la pili, mmeimarisha huduma. Mwanzo haikuwa hivi hospitali, ilikuwa hovyo sana, lazima niongee ukweli, ilikuwa hovyo. Lakini kwa uongozi wa sasa mnashirikiana vizuri na Dr. Mbaga, lakini pia katibu wa hospitali, afisa utumishi wenu Moi mwenyewe huyu, na wafanyakazi na madaktari. Sasa hizi hospitali ya mkoa nimeona imekuwa pia kimbilio la watu, wanakuja kutibiwa. Lakini mwanzo hospitali ilikuwa inajaa ile ya kanda. Kanda ilikuwa ina hali mbaya, maana yake ni kwamba watu wote walikuwa wanakwenda kanda. Lakini kwa hali mnayoenda nayo sasa hivi, maana yake lazima tuwape moyo, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwanza nimshukuru Profesa Makubi na waziri wa afya kwa ujumla kwa kufanya changes ya uongozi wa hospitali ya mkoa wa Mbeya. Na leo hii tunaona matokeo haya ambayo yapo. Mwanzo hospitali hii ukifika watu wanajifungulia njiani, mtu kwenye bajaji anajifungulia humo humo, lakini wakati huo utakuta kwamba mtu anafika, wizi ulikuwa umekisiri. Sio kama umeisha kabisa, lakini makusanyo tu haya kutoka milioni 50 kwa 70 mpaka sasa hivi mmefika milioni 120 mpaka milioni 140. Haya ni mafanikio makubwa, na bado inabidi muongeze spidi tufike mpaka milioni 200 kwa mwezi. Hiyo ndio hospitali ya kanda, hospitali ya mkoa ya rufaa wa Mbeya. Kwa hiyo haya maendeleo yote haya maana yake ni kwamba ukiona fedha zinaongezeka, maana yake kuna baadhi ya watumishi wamebadili tabia. Na ndio maana niliwaambia kuna wengine tutawakamata, na walikamatwa na kesi zinaendelea. Sasa usiingie kwenye mtego ule ambao mwenzio kaingia. Lakini ninachowapongeza watumishi wa hospitali yetu ya mkoa wa Mbeya, kwa kweli mko vizuri kwa sasa, hongereni sana. Lakini bila kumsahau mganga mfawizi wa mkoa Dr. Mbaga, kazi unayofanya, umefika, umekutana na mtihani mkubwa. Kurekebisha hospitali sio jambo rahisi, watu walishazoea kufanya mambo ya mazoea, lakini umefanya kadiri ya uwezo wako mpaka hospitali hii sasa hivi at least wagonjwa wanafika na wanatibiwa na wanaondoka na hakuna kashfa za ovyo ovyo. Tulikuwa tunapata shida, yaani unafika unasema ili niende hospitali ya mkoa pale, yaani hata kwenda kutembelea unajisikia tabu. Lakini sasa hivi mnakwenda vizuri. Tumehangaika sana na hospitali, badilisha huyu, toa, weka huyu, weka huku, chukua huyu, weka huku. Yaani watu walikuwa wamegeuza sasa hivi kama shamba la bibi. Lakini kwa mazingira tulionayo kwa sasa, kwa kweli tunakushukuru wewe daktari, na tunashukuru madaktari wote walioko kwenye hospitali hii ya mkoa, wauguzi wote, watumishi wote wa hospitali.